Hivi. Unajua huwezi jaza serikali wa hizi watu wa wash wash, ati yeye ni qualification ya kuingia kwa serikali ya Ruto ni uwe wewe ni mwizi, mrogi, mtu wa wash wash. Tumekataa hiyo maneno, tumekataa. Sisi tulichagua serikali itusaidie ama tuisaidie. Watu wa Nakuru hamjambo, nipungieni mkono, nipungieni mkono. Mshike salamu za kutoka kwetu Nyeri. Mimi nilikuwa naibu gavana huko Nyeri, kwa majina ni Daktari Caroline Karugu. Huko kwetu watu wanasema ni kwanyitanire. Guothe huku kwenu mambo iko aje? Mbaya. Mambo mbaya. Wacheni tuonyeshe Ruto huku Nakuru mambo ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Asanteni sana. Unajua tulidanganywa, lakini kudanganywa mara moja si mbaya. Ubaya ni kudanganyika mara mbili, na ndio maana tunasema saa raundi hii tuko na wao bampa kwa bampa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amesema atawapigania, akiambiwa aritae anakataa. Aritae asiritae? Asiritae. Tumfikishie salamu, mkono juu kama wewe ni jeshi ya Uhuru Muigai Kenyatta. Na yeye amesema ako gangari na atasimama na nyinyi liwalo na liwe. Na tunataka kuambia Bwana Ruto hivi, unajua huwezi jaza serikali wa hizi watu wa wash wash, ati yeye ni qualification ya kuingia kwa serikali ya Ruto ni uwe wewe ni mwizi, mrogi, mtu wa wash wash. Tumekataa hiyo maneno, tumekataa. Sisi tulichagua serikali itusaidie ama tuisaidie. Si tulichagua serikali ya kutusaidia? Eti sasa wanasema ati nyinyi wafanyibiashara wadogo wadogo, watu wa boda, ati msaidie serikali ya Ruto, mtoe kodi, msaidie serikali ya Ruto. Mtakubali? Mkono juu kama umekataa kusaidia serikali ya Ruto. Walisema wako na mpango, wakasema tutatenga, tutafanya, tuta mingi. Kumbe ilikuwa uongo. Wakina mama mpo? Wacha nione wakina mama kama mimi huko. Hii finance bill inakuja kutuua sisi kama kina mama. Yaani wewe mama unauza mandizi yako, yule mama naona pale anauza nguo ya mtumba. Ukiuza 1300 shillings, yani 1370. Ruto anasema kabla hujachukua faida yako, yeye umpelekee yake shilingi 43. Mtakubali? Kama mmekataa, wacha nione hivyo na mkono. Alafu kisha sisi kina mama tukitoka hapo tunaenda ile women group. Si mnajua zile chama? Zile chama tunaenda tunapeleka 100, tunaenda unapatia huyu mama leo, kesho unapatia huyu mama mwingine. Eti Ruto anasema wewe tukikupatia 1000, yani ile yako ya chama tukuongezee 100, anataka hiyo iko juu, hiyo 100 mkatane mara mbili, mtakubali? Awachane na chama za kina mama. Wacha nione wale watu ambao wamekataa na hiyo maneno ya kina mama. Na hatujui Ruto ako na shida gani na sisi kina mama. Eti ukitoka hapo upite saloon, nani hapendi mama mrembo? Nani hapendi mama ambaye anapendeza? Ukienda mkono juu kama unapenda mama ambaye anapendeza. Ruto anataka turudi kukaa kama wale watu ambao walikuwa huko, wale watu ambao walikuwa wanaitwa Ramapithecus. Sisi tumekataa ati ukienda saloon utengenezwe nywele ulipe 1000. Hapo kwa hiyo 1000 ndani ya saloon, Ruto yuko ndani ya saloon na sisi kina mama bado anatufuata. Tumekataa, tujakataa? Tumekataa kutozwa hiyo maneno mingi ya saloon. Tulikuwa na hizi jiko za kupika zinaitwa eco jiko. Hizo jiko imesemekana sasa zitakuwa zinatozwa ushuru, yaani turudi kupika na kuni. Mmekataa hiyo finance bill? Mmekataa? Wacha nione kwa mkono hivi kama mmekataa.
Kenyatta, tuwaambie Nakuru kuko aje.